Raha ya ngoma uingie ucheze, na ladha ya muziki humuingia msikilizaji kutokana na midundo na mtindo unaotumika kuwasilishwa kwa hadhira. Hapa ni katika kanisa la ZICC Kariakoo Zanzibar, ambapo waumini wanaendelea na ibada. Ama kwa hakika mchele mmoja mapishi mbalimbali. Wanakwaya wa kanisa hili wameamua kutumia vipaji vyao kumsifu na kumtukuza Mungu kwa kuimba nyimbo kwa mtindo wa taarabu. Kwa nini kanisa hili limeamua kuanzisha mtindo huu wa taarabu?
Kusoma.
Sisi tunapatikana Zanzibar, ambako huku ni mwambao wa pwani na huku ndiko ambako kunafanywa nyimbo za staili hii, na ndipo mafunuo ama ideas za kufanya nyimbo za staili hii zilipozaliwa. Ila baada ya mimi kupata mafunuo hayo, nililazimika kumshirikisha mlezi wangu, mchungaji wangu I mean. Nikamshirikisha mchungaji, ashukuriwe Mungu, mchungaji alilipokea vizuri kiukweli, tofauti hata nilivyofikiria mimi.
Kuwepo kwa mtindo huu wa taarabu katika kwaya kunaleta athari gani?
Ni kumtukuza Mungu tu, kwa sababu hakuna formula ya uimbaji kwamba ukipiga nyimbo hizi zinakusudia watu fulani na ukipiga nyimbo hizi zinakusudia watu fulani. Kwenye masuala ya uimbaji wa nyimbo ya gospel, kinachoangaliwa kitu gani kilichotamkwa ndani ya hizo nyimbo. Kama ni mipasho kwenye gospel inakuwa haipo, ila kama ni kumtaja huyu Yesu kwenye gospel ndio penyewe.
Nyimbo hizi kusema ukweli, kuna kauzito na kachangamoto kidogo kalifanyika hasa mwanzoni kipindi tunaanza, na ukizingatia mimi kama mwandishi wa hizi nyimbo, wakati nilipoziandika zilileta shida, nafikiri hata kwa kwaya kabisa. Mwanzo nilazimika kukaa kushirikishana mawazo kuona tunafanyaje.
Pamoja na mtindo wa taarabu, kuna mitindo mingine inayotumika kumsifu Mungu katika kanisa hili.
Tumeimba lege, tumeimba makilikili, tumeimba rumba na vyote vimepokelewa vizuri na wanaendelea kututia moyo.
Waumini nao wameupokeaje mtindo huu?
Kwangu mie hauna shida kwa sababu wanamsifu Mungu. Hauna shida kwangu mie kwa sababu hakuna pale labda kurushana roho, kama una mke mwenzio au una rafiki yako umegombana naye kurushana roho pale, hapana.
Toka awali mimi nilikuwa napenda taarabu. Kwa hiyo ilivyokuja kugonga hii wimbo, yani ilifika penyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu.